Bravo Job Center Agent Limited inakutangazia fursa za ajira nchini Qatar kwenye nafasi zifuatazo: nesi, dereva, wapishi, wafanyakazi wa ndani na wafanyakazi wa usafi. Vigezo kwa waombaji: umri uwe miaka 21 hadi 40. Pia Bravo Job Center Agent Limited inakutangazia fursa za ajira nchini Saudi Arabia kupitia kampuni ya Almarai katika fani zifuatazo: Maintenance Technician Automation, Maintenance Technician Electrical PM, Maintenance Technician Electrical Utility, Maintenance Technician Mechanical PM, Maintenance Technician Mechanical Utility, Maintenance Technician Refrigeration, Mechanical Blow Molding Technician, Technician Boiler or Chiller or Compressed Air, Qualification IT or Diploma or Bachelor's Degree. Bravo Job Center Agent Limited wanapatikana mtaa wa Lumumba na Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 au 0678805452. Pia Bravo Job Center Agent Limited wanapatikana kupitia website www.bravoagent.com au unaweza kuwasiliana nao kwa email bravojob@yahoo.com. Bravo Job Center Agent Limited ndio kimbilio la wengi. Kama unapenda kula, kunywa, kulindwa na kuhudumiwa vizuri na warembo wanaojielewa, karibu Friends Pub ni sehemu sahihi kwako. Kuna parking ya kutosha kabisa, vyakula vizuri, vinywaji vya kila aina, huku ukisindikizwa na muziki mwanana kutoka kwa ma DJs wenye viwango vya juu sana. Na kila mwisho wa mwezi unapata burudani ya bendi live kutoka kwa Msondo Ngoma, baba ya muziki Tanzania. Unasubiri nini sasa? Karibu Friends Pub. Ipo njia ya kuelekea Buza kwa Mpalange jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kwa namba 0755533053. Karibu Friends Pub, ni nyumba ya wote.
Sasa iko hivi, unapolia unashika kichwa, unasema ya ilahi nafsi yangu.
Ndio. Ndio. Umeona maneno hayo eh?
Na ligi kuu bado haijamaliza, na timu ya Simba itashika nafasi ya ngapi kwenye msimamo wa ligi kuu?
Ndio. Marhaba. Unajua miaka yote usiulize misonyo kwa mama kufikia. Unajua mama kufikia ni nuksi. Anakutia misingi lakini kama na mtoto wake atakula pale, mtoto wake wewe mwanao atakaa na njaa. Si umenielewa vizuri si? Maana ndio michezo ndio wachezaji wa Simba. Sijui umenielewa vizuri. Mimi na bado narudia tena. Roho yangu na kwamba ningekuwa na uwezo ningejipiga kidogo kidogo mpaka nijiue. Si unanielewa vizuri? Kwa ile hasira niliyokuwa nayo. Mimi ningekuwa na uwezo, yule Mangungu sio mbaya, ni mzuri. Hata huyo nani niotaja nani huyu kiongozi wetu nalochaliwa na Mo nani? Tuwe yageni, sio mbaya, ni wazuri. Ila tatizo wameweka masilahi mbele. Uweze kwenda kuchukua wachezaji kama wale. Hata mimi ukiniambia usajili leo, mimi nipe nauli, lakini nitakwenda mbali, mimi naweza nikarudi na wachezaji watano tu. Na Simba ikajenga naye ikawa Simba safi kabisa. Wewe Simba mpaka leo tunacheza shirikisho, Simba inacheza shirikisho kweli? Simba Sports Club haijawahi kutokea.
Wanasema ukitaka kumuua mwizi usimwangalie usoni.
Marhaba.
Hebu tuambie wewe kama shabiki kindakindaki wa Simba mwenye machungu mpaka unatamani ujipige kidogo kidogo mpaka ujitoe uhai wako kutokana na mazila na mauzi unaoyapata kutokana na matokeo mabaya ya Simba.
Ndio. Ndio.
Wachezaji gani hasa kwenye klabu ya Simba Sports Club tukiwaondoa tutaweza kufika pale ambapo tunapahitaji? Hebu nitajie.
Marhaba. Mamangu, nasema kwa sababu uko mbali ningekutia hata kibao yani, lazima unipeleke polisi, familia itakuja kunitoa. Si umenielewa vizuri? Shida yangu iko hivi. Pale yule Chama tunasema Chama aondoke. Ni sababu ya maka sikusoma ujue.
Moja, aondoke.
Chama afanye nini? Saido yule Ngoma na vile vile yule mgeni mwingine si jina kama la Faisal nani sijui aondoke.
Aondoke. Aondoke. Aondoke.
Wangapi wanakuwa hao?
Wanne.
Wanne. Kapombe sijui unanielewa vizuri.
Watano, aondoke.
Na nani mwingine kule nyuma kule? Shabalala abaki kwa sababu Shabalala japo babu lakini bado nguvu unamuona bado anazo.
Anazo.
Si unanielewa vizuri? Na wengine waliokopa japo nitakuwa nimewasahau kwa sababu ya hasira. Nitakuwa nimewasahau, lakini ilibidi pale viongozi wakae chini wajitafakari na wathamini wachezaji wangapi tuwaweke, hata wabakishe 10. Mosi hela nayo. Ana uwezo wa kusema kuchukua bana, mimi nachukua hata mabilioni. Basi kama Mo akiwa hana hela, basi na aondoke aache timu pale, atafanya nini? Wenye hela zao waje.
Sasa mtani, kuna swali langu nalikwepa.
Swali gani hilo?
Kwenye ligi kuu kuna nafasi ya kwanza, Ya pili na ya tatu.
Ndio.
Yaani swali nalirudia zaidi ya mara tatu.
Ndio.
Mpaka unatamani unipige kofi.
Ndio.
Sasa usinipige kofi.
Ndio.
Tuone kwenye point.
Ndio.
Simba inashika nafasi ya ngapi?
Simba mpaka sasa hivi imekuwa si nafasi ya 4, si nafasi ya 3. Tutabaki kwa hapo hapo, hatuendi pale popote zaidi. Tukipata nafasi ya 3 tutacheza shirikisho.
Kwa hadi nafasi ya pili unamwachia Azam.
Tuna nini sasa? Zaidi ya chupi dela hapa. Si unanielewa vizuri? Si unanielewa dada? Yaani pale narudia tena, zaidi ya chupi dela timu si hatuna. Sijui umenielewa vizuri. Maana hata CV yake yule kocha kusema bwana mimi hapa CV yangu nitakuja kuiua bure. Ndio maana kawasha gari kateleza kabla half time. Sijui umenielewa vizuri sijui.
Sasa mtani
Ndio.
kuna kitu ulinidokezea hapa. Matokeo mabaya ya Simba yanakufanya yani hata wifi yangu kule nyumbani ukimshika akwambia babu akaa pembeni. Mimi nahitaji kufahamu kwenye familia yako kwanza una watoto wangapi?
Umeona mdogo wangu? Ndio. Ndio.
Lakini Simba hapo wangapi na Yanga hapo wangapi?
Mimi bwana namshukuru Allah. Mungu amenijalia mimi na mama vijawa tuna watoto watano. Watoto wangapi? Watano. Wa kwanza Mwajuma yule askari polisi. Wa pili Zai. Si una Zainabu.
Huyo Zai yeye kazi yake nani?
Zainabu yeye fundi kazi yake fundi cherehani yuko Mbagala kule ndani kule Kilungule.
Okay.
Unanielewa vizuri? Mwanangu Zai. Kuna Mohamed dereva boda boda Kibaha hapa. Mimi mara sio mwanamume ninaye huyu mmoja. Nina Mwashabani. Na Sikuzani. Mimi hao ndo watoto wangu.
Simba wangapi, Yanga wangapi?
Watoto wangu wote Mungu kawajalia wanapenda Simba Sports Club.
Ila mama mtu.
Mama mtu ndio kidogo mnege mnege sio mchezo. Shughuli yake pevu.
Sasa hapo wa Makonde itabidi akuletee mke mwingine.
Wa Makonde.
Au
Niwe na wake wawili?
Si wa Yanga akinaniliu akikuzingua unahamia huko kwa Simba mwenzako.
Huko ulipofika tena dada huko mbali. Kwa sababu hapa nilipo mama vijana nampenda mpaka mavi ananiuma yule. Wallahi lazima nakwambia. Yaani nampenda kweli kweli, ndio mwingine sasa ataniongopea. Kwa sababu nimetoka naye mbali yule.
Neno moja basi kwa mashabiki wa Simba pamoja na hichi ambacho mnakipitia, lakini isiwe ni sababu ya kuna, kwa sababu tumeona ni kama ni mchezo, sababu Simba imepata ushindi na imeweza kushinda zaidi ya mara tatu, mara nne, mara tano, na Yanga alikuwa analia zaidi ya miaka 5 6, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa huu mwaka huu pepo naona kidogo umekuja vibaya kwa Simba. Neno moja kwa mashabiki wenzako ambao pengine wewe umeamua tu kusema mimi nitajiua kwa kujipiga, lakini mwingine anaamua afanye kweli.
Marhaba. Mimi hapa ninachosema mimi, wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba na viongozi wetu wote wa Simba, tushirikiane letu liwe hili moja, tusichoke Simba yetu.
Moja
Unajua miaka yote shida iwe kwa mwenzio, ikiwa kwako wewe utaona kama unaonewa, si unaenda vizuri. Hata wenzetu Yanga umeona pale alipo wamekaa, ila wana kauli moja wananiuzi kusema wao wamedhulumiwa goli. Mimi kwa kitendo kile bado moyoni mwangu binafsi sijawahi kuona duniani mimi mtu akasema adhulumiwa goli. Ukiona mpaka refa analikataa sio goli, si umeelewa vizuri. Mimi ninachotaka tu washabiki wa Simba, wapenzi, wanachama na viongozi wetu tushirikiane kwa pamoja, Simba yetu tusiiache. Kwani wale waliokuwa si wataondoka? Rais anakaa miaka 10 anafanya nini?
anaondoka,
Anakuja mwingine. Maisha anafanya nini?
anaenda.
Kwani hao rais anapokaa kama kwenye chama cha CCM kuna mtu anaondoka? Kila unapokucha wanaongezeka nani? Wanachama. Si unaona wa nini wa CCM na si Simba tu. Wao watakaa pale, watapiga kelele, watafanya kile, watafanya nini hao? Watawashagali, watateleza, atakuja viongozi wengine watatupalana na si vile vile. Na Yanga na vile watakuwa pembeni wanafanya nini na wao? Ndio ule mwimbo nilikuwa nakwambia mwanzo, nalia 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 nalia.
Pole pole sana, pole pole sana.
Bravo Job Center Agent Limited inakutangazia fursa za ajira nchini Qatar kwenye nafasi zifuatazo: nesi, dereva, wapishi, wafanyakazi wa ndani na wafanyakazi wa usafi. Vigezo kwa waombaji: umri uwe miaka 21 hadi 40. Pia Bravo Job Center Agent Limited inakutangazia fursa za ajira nchini Saudi Arabia kupitia kampuni ya Almarai katika fani zifuatazo: Maintenance Technician Automation, Maintenance Technician Electrical PM, Maintenance Technician Electrical Utility, Maintenance Technician Mechanical PM, Maintenance Technician Mechanical Utility, Maintenance Technician Refrigeration, Mechanical Brew Molding Technician, Technician Boiler or Chiller or Compressed Air. Qualification IT or Diploma or Bachelor's Degree. Bravo Job Center Agent Limited wanapatikana mtaa wa Lumumba na Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0714 32 6005 au 0713734121 au 0717126718 au 0678805452. Pia Bravo Job Center Agent Limited wanapatikana kupitia website www.bravoagent.com au unaweza kuwasiliana nao kwa email bravojob@yahoo.com. Bravo Job Center Agent Limited ndio kimbilio la wengi. Kama unapenda kula, kunywa, kulindwa na kuhudumiwa vizuri na warembo wanaojielewa, karibu Friends Pub ni sehemu sahihi kwako. Kuna parking ya kutosha kabisa, vyakula vizuri, vinywaji vya kila aina, huku ukisindikizwa na muziki mwanana kutoka kwa ma DJs wenye viwango vya juu sana. Na kila mwisho wa mwezi unapata burudani ya bendi live kutoka kwa Msondo Ngoma, baba ya muziki Tanzania. Unasubiri nini sasa? Karibu Friends Pub. Ipo njia ya kuelekea Buza kwa Mpalange jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kwa namba 0755533053. Karibu Friends Pub, ni nyumba ya wote.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.